Mauaji ya kimbari nchini Rwanda ni mojawapo ya matukio ya kutisha zaidi katika historia ya binadamu. Tukio hili lilitokea kati ya April na Julai ya mwaka 1994 wakati wa mgogoro mkubwa wa kisiasa na kijamii. Katika kipindi cha siku 100, zaidi ya watu 800,000 waliuawa, wengi wao wakiwa ni wa kabila la Watusi pamoja na Wahutu waliopinga mauaji hayo. Mauaji ya kimbari nchini Rwanda ni mojawapo ya matukio ya kusikitisha zaidi katika historia ya binadamu. Tukio hili lilitokea kati ya April na Julai ya mwaka 1994 wakati wa mgogoro mkubwa wa kisiasa na kijamii. Katika kipindi cha siku 100, zaidi ya watu 800,000 waliuawa, wengi wao wakiwa ni wa kabila la Watusi pamoja na Wahutu waliopinga mauaji hayo. Mauaji ya kimbari yalianza mara tu baada ya kifo cha Rais Habyarimana. Hivyo serikali ya mpito iliyoongozwa na kabila la Wahutu wenye msimamo mkali ilianzisha mashambulizi dhidi ya Watusi na Wahutu waliokuwa na msimamo wa wastani. Makundi ya wanamgambo wa Interahamwe na Impuzamugambi yalihamasishwa kuua Watusi wakitumia silaha za moto, mapanga na vifaa vingine vingi tu. Hivyo simulizi yetu ya leo itajikita kujua ni nani mfadhili wa makundi haya ya kigaidi aliyewapa silaha ili kutekeleza mauaji kwa Watusi. Sasa kipindi hiko kabla ya ukoloni, jamii za Rwanda ziliishi kwa mshikamano wa kijamii na kiutamaduni, ingawa kulikuwa na matabaka ya kijamii kati ya Watusi, Wahutu na Watwa. Inaaminika kuwa wakoloni wa Kijerumani na baadaye Wabelgiji walidumisha mfumo wa ukabila, wakitoa upendeleo zaidi kwa Watusi kwa kuwapa nafasi za kiutawala. Hali hii ilichochea chuki kati ya makundi haya mawili. Ilipofika mwaka wa 1962, Rwanda ilipata uhuru wake na Wahutu wengi walichukua madaraka, huku serikali za baada ya uhuru zikiongozwa na sera za kibaguzi dhidi ya Watusi. Chuki dhidi ya Watusi iliongezeka zaidi na makundi ya Watusi yalihamia nchi ya jirani kama wakimbizi. Hivyo waliunda Rwandan Patriotic Front, kundi la RPF. Ni kundi la kijeshi lililojengwa ili kurejesha usawa nchini Rwanda. Rais Juvenal Habyarimana aliyekuwa kiongozi wa Wahutu alihodhi madaraka kwa miaka mingi kwa kutumia sera za kibaguzi. Mnamo April 6 ya mwaka 1994, ndege ya Rais Habyarimana ilidunguliwa karibu na uwanja wa ndege wa Kigali na kifo chake kilichochea mauaji ya kimbari. Wahutu walidai kuwa RPF ilihusika, ingawa chanzo halisi bado hakijulikani. Mauaji ya kimbari yalianza mara tu baada ya kifo cha Rais Habyarimana. Serikali ya mpito iliyoongozwa na Wahutu wenye misimamo mikali ilianzisha mashambulizi dhidi ya Watusi na Wahutu waliokuwa na msimamo wa wastani. Na mauaji yalifanyika katika vijiji, majiji, makanisa, shule na hospitali. Watusi waliteswa, walibakwa na kuuawa kikatili sana. Vyombo vya habari nchini humo kwa wakati huo kama redio vilichochea chuki kwa kuripoti propaganda dhidi ya Watusi na kuwahamasisha Wahutu kuwaua Watusi. Jumuiya ya kimataifa ilishindwa kuchukua hatua za haraka kuzuia mauaji hayo, japokuwa Umoja wa Mataifa ulitoa majeshi madogo ya ulinzi wa amani, lakini majeshi hayo hayakuwa na mamlaka ya kuzuia ghasia. Sasa ni nani aliwapa silaha wanamgambo wa Interahamwe na Impuzamugambi? Inasemekana serikali ya muda iliyoongozwa na Wahutu wenye misimamo mikali baada ya kifo chake walihusika moja kwa moja katika kupanga na kutekeleza mauaji ya kimbari. Hivyo serikali hiyo ilitoa silaha, fedha na vifaa vya propaganda kwa wanamgambo wa Wahutu. Silaha kama mapanga zilinunuliwa kwa wingi na kusambazwa kote nchini. Jeshi la Rwanda FAR na vikosi vya polisi vilishirikiana na wanamgambo wa Interahamwe katika mauaji ya Watusi. Waliwapa mafunzo na wanamgambo kushirikiana katika mashambulizi ya kuwaua Watusi.
Lakini pia watu wenye ushawishi, wafanyabiashara na viongozi wa kisiasa waliowafadhili Interahamwe na Impuzamugambi kwa kuwapa fedha, silaha na vifaa vya propaganda ili kuangamiza kabisa kabila la Watusi. Baadhi ya wafanyabiashara wa ndani na nje walihusika katika kununua na kusambaza silaha na vifaa vya mauaji. Wafanyabiashara walinunua mapanga, visu na silaha nyingine kutoka nje ya nchi, hasa China, na kuzisambaza nchini Rwanda tena kwa bei nafuu au bure. Lakini pia makampuni ya usafiri yalihusika katika usambazaji wa vifaa na silaha na kwa wanamgambo wote na katika maeneo mbalimbali. Hivyo wanamgambo wa Wahutu walipokea silaha hizo kwa ajili ya kwenda kutekeleza mauaji dhidi ya Watusi. Inasemekana kulikuwapo na wafadhili wa kimataifa, ingawa hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba nchi za nje zilifadhili moja kwa moja mauaji ya kimbari, lakini baadhi ya nchi na taasisi za kimataifa zilitajwa kuchangia kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Mfano, Ufaransa. Ufaransa ambayo ilikuwa mshirika wa karibu na serikali ya Habyarimana imetajwa mara kadhaa kwa kusaidia kijeshi na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa serikali ya Rwanda. Operesheni ya kijeshi ya Operation Turquoise, ingawa ilidaiwa kuwa ni ya kibinadamu, Ufaransa ambayo ilikuwa mshirika wa karibu wa serikali ya Habyarimana imetajwa mara kadhaa kwa kusaidia kijeshi na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa serikali ya Rwanda. Lakini pia China, silaha nyingi ikiwa pamoja na mapanga yaliyotumika sana katika mauaji ya kimbari yalitoka nchini China, ingawa haijulikani wazi kama serikali ya China ilihusika moja kwa moja au wauzaji binafsi wa silaha walichangia kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Lakini pia nchi za jirani, baadhi ya nchi za jirani kama vile Zaire, sasa DRC, ziliruhusu wanamgambo wa Wahutu waliokuwa wakikimbia baada ya mauaji ya kimbari kupata hifadhi na hata msaada wa kifedha na kijeshi. Lakini ukosefu wa uingiliaji wa Umoja wa Mataifa huenda ndio ilikuwa sababu kubwa ya kuchochea mauaji makubwa zaidi nchini Rwanda. Ingawa kulikuwa na kikosi cha amani cha Umoja wa Mataifa kilichokuwa nchini Rwanda, lakini hakikuwa na mamlaka ya kuzuia mauaji hayo. Jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Marekani, Uingereza na Umoja wa Mataifa wenyewe ilishindwa kuingilia kati kwa haraka. Lakini Benki ya Dunia na IMF, taasisi hizi zilitoa msaada wa kifedha kwa serikali ya Rwanda katika miaka ya kabla ya mauaji, ingawa haikuthibitishwa kuwa msaada huo ulitumwa moja kwa moja kwa maandalizi ya mauaji au la. Pia kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa na watu wenye ushawishi nchini Rwanda inasemekana huenda walihusika moja kwa moja, akiwemo Felicien Kabuga. Huyo alikuwa mfanyabiashara tajiri aliyefadhili Interahamwe kwa kuwapa fedha na silaha. Pia alifadhili RTLM, redio iliyotumika kuchochea mauaji. Lakini pia Bwana Theoneste Bagosora, huyu ndiye ambaye alikuwa afisa wa kijeshi na anatambuliwa kuwa ni mmoja wa waandaji wakuu wa mauaji ya kimbari. Mauaji ya kimbari yalileta athari nyingi sana katika nchi ya Rwanda, ikiwemo vifo vya watu wengi, takriban watu 800,000 waliuawa ndani ya siku 100, na mamilioni walikimbilia makazi yao kwenda nchi jirani kama wakimbizi. Lakini pia yalileta athari ya kuvunjika kwa miundombinu mbalimbali nchini humo. Mauaji hayo yaliharibu miundombinu ya nchi ikiwemo shule, hospitali na maeneo ya kilimo na kusababisha mdororo wa kiuchumi. Lakini pia kulizaliwa kwa serikali mpya. Mnamo Julai ya mwaka 1994, RPF chini ya uongozi wa Paul Kagame ilichukua madaraka na kumaliza mauaji ya kimbari. Na Kagame baadaye aliteuliwa kuwa rais wa Rwanda. Mauaji ya Rwanda yalionyesha umuhimu wa kuchukua hatua za haraka kuzuia mauaji ya halaiki na kusababisha mageuzi katika sera za Umoja wa Mataifa kuhusu majukumu ya kulinda amani. Na kwa kumalizia, naweza kusema kuwa mauaji ya kimbari ya Rwanda Yalifadhiliwa na watu binafsi, taasisi za ndani na kwa kiwango fulani msaada wa kimataifa usio wa moja kwa moja. Kwani jumuiya ya kimataifa ilikosea kwa kutoshughulikia mapema dalili za mauaji ya kimbari na kwa kukosa kuingilia kati wakati wa mauaji hayo. Hivyo mauaji ya kimbari ya Rwanda ni onyo kwa dunia kuhusu matokeo mabaya ya chuki za kikabila, siasa mbovu na ukosefu wa uingiliaji kati wa kimataifa. Rwanda imeonyesha mfano wa jinsi taifa linaweza kupona kutokana na historia mbaya kwa kuwekeza katika amani, maendeleo na mshikamano wa kijamii. Tukio hili linaendelea kufundisha umuhimu wa kuzuia migogoro na kulinda haki za kibinadamu duniani kote. Sasa hebu nikujuze kitu kimoja. Naomba usiridhike na haya niliyokuelezea. Nenda kasome zaidi ili kujua mambo mengi yaliyotokea wakati ya mauaji ya kimbari. Na ukipata muda nenda katazame filamu ya siku 100 iliyoigiziwa nchini Rwanda ambayo inaonyesha matukio mengi, matukio halisi yaliyotokea wakati ya mauaji ya kimbali kati ya Watusi na Wahutu. Jina langu naitwa Abdul Adam na hii ni Ananias Edgar TV.